Mtazamaji, mtumishi wa Mungu ambaye ni Pastor Ezekiel Odero ameweza kuelekea mahakamani kuja kutafuta kibali cha kuweza kuandaa hafla ya aina ya crusade jijini Nairobi upande wa Kasarani Stadium pamoja na Jacaranda Grounds. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media ambacho lazima kiweze kukusogezea matukio ambayo yanaendelea hapa nchini. Tafadhali na kuomba uzidi kupiga subscription, kisha ukishapiga subscription uweze kubonyeza kengele ili kipindi ambapo tunaachia video unaipata kwa utaratibu bila tashwishi lolote. Mtazamaji, mhubiri wa Mungu wa New Life International Church hapa nchini Pastor Ezekiel Odero kupitia kwa mawakili wake ambao ni Danstan Omari, Sam Nyaberi pamoja naye Cliff Ombeta wameweza kuelekea mahakamani ama ukipenda kwenye mahakama ya juu ama High Court saa chache baada ya kuweza kuwasilisha ombi katika upande wa afisi wa kamanda wa polisi jijini Nairobi ambaye ni Adamson Bungei kuweza kutafuta kibali cha kuweza kuruhusiwa kuandaa hafla ya crusade jijini Nairobi. Mwanzoni ama mapema siku ya Jumatano, mawakili hao walianzia katika afisi yake Adamson Bungei ambaye ni kamanda wa polisi jijini Nairobi kuja kutafuta kibali cha kuruhusiwa kuja kuandaa hafla ya crusade upande wa Jacaranda pamoja na Kasarani kuanzia tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka 2000, yani kuanzia tarehe 9, tarehe 10 pamoja na tarehe 11 mwezi wa 6 mwaka 2023. Baada ya kuweza kufika kwa hii afisi, mtazamaji, inaonekana kwamba hawakuweza kuridhika, hivyo basi wakaweza kuwasilisha kesi ya agent ama ya dharura katika mahakama ya High Court wakitafuta anticipatory bail, nadhani kwamba inaitwa bail ama ukipenda ruhusa kuweza, yani kibali, kwa wakitafuta kibali kutoka mahakama hiyo akuja kuruhusiwa kuandaa hafla ya crusade jijini Nairobi. Hatua hii ya kuweza kuelekea mahakamani, mtazamaji, inakuja saa chache ama wiki moja pekee baada ya utawala wake Zakayo, ukipenda Rais William Samoei Ruto, kuweza kutupilia mbali crusade ambayo mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel Odero alikuwa anakusudiwa kuja kuandaa upande wa Machakos County wakiwa wanashirikiana naye mtumishi wa Mungu Pastor Pius Muiru wa Maximum Miracle Center Church. Mtazamaji, umeweza kusikia utawala wa Zakayo haujaweza kutosheka kuweza kumpiga vita mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel Odero. Mtazamaji, hatua hii ya kuweza kuelekea mahakamani pia inakuja kipindi ambapo kesi zimeweza kurundikana katika mahakama za hapa nchini ambazo zinahusisha mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel Odero. Kumbuka kwamba kuna ile kesi ambayo iliweza kuhamishiwa kutoka mahakama ya Nairobi mnamo siku ya Jumanne kuelekea upande wa Mombasa High Court ili kuja kuamriwa kwamba televisheni ya New Life iweze kufunguliwa. Kumbuka kwamba tena kuna kesi nyingine ambayo inahusiana na kuzuia serikali ya Bwana Zakayo isije kafunga kanisa la New Life International Church. Kumbuka tena mtazamaji, kuna kesi nyingine ambayo ipo mamlaka, yani mahakamani kunradhi, ambayo Pastor Ezekiel Odero anataka aweze kuwa compensated. Tena kuna kesi nyingine ya serikali inazidi kumchunguza mtumishi wa Mungu. Hata hivyo, Wakenya wameweza kutoa maoni yao baada ya Pastor Ezekiel sasa kuweza kuelekea mahakamani kutafuta kibali cha kuweza kuandaa crusade upande wa Kasarani, kuniradhi, sio Mombasa, Kasarani Nairobi. Baada ya inaonekana kwamba wale mawakili kuelekea katika afisi yake Adamson Bungei ambaye ni kamanda wa polisi jijini Nairobi, na inaonekana wakuweza kupewa majibu ambayo ni ya kuridhika. Natumai kwamba kuna video ambayo niliweza kufanya hapa chini nikaweza kukuelezea kwamba pasta sasa Wanapaswa kuja kufanya nini? Kuandaa crusade upande wa Nairobi baada ya kuweza kuwasilisha ombi kwa kamanda wa polisi ili kuruhusiwa. Inaonekana kwamba hawakuweza kuridhika na ndivyo hivyo wameweza kusoga katika upande wa mahakama ya juu. Samuel Amitai Gift aliweza kusema kwamba whoever concerned in that cancellation of Ezekiel's crusade will meet God's anger. We don't care if it is death or not. Once God has done with them, Kenya will be revived again. Anasema kwamba yule ambaye anazidi kuhusika katika kukataa crusade za mtumishi wa Mungu hapa nchini, hivi karibuni atakuja kupata kiboko ambacho ni kiboko kikali zaidi. Na unajua kiboko cha Mwenyezi Mungu sio kiboko hivi hivi. Dama Milgo aliweza kusema kwamba in every situation God has something to say, so let's be patient for his will. Anasema kwamba kwa kila wakati ama kwa kila jambo ambalo linatokea, Mwenyezi Mungu kuna kitu ambacho kitakuja kufanyika. Hivyo basi tunafaa kusubiria tuweze kuona ni lipi ambalo litakuja kutokea. Wa mwisho ni Beatrice na mahali aliweza kusema kwamba Mungu ni Mungu, ile kiboko atashusha juu ya hii serikali bandia, wa Kenya hamtaweza kuamini. Watch it. Nasema kwamba ile mijeledi ya Mwenyezi Mungu ambayo itakuja kuchapwa Kenya, haswa kwa viongozi ambao ni bandia wapo mamlakani, ambao kazi yao ni kuweza kukataa mikutano ya mtumishi wa Mungu hapa nchini, ni kiboko kikali zaidi. Hivyo wajipange, kwa sababu Mwenyezi Mungu bado yeye hajaanza kuchapa kazi yake, na hivyo basi akianza kuchapa kazi, serikali watakuwa wanalia kwa kuweza kumhangaisha mtumishi wa Mungu. Je, maoni yako ni yepi baada ya Pastor Ezekiel kuweza kusonga mahakamani kutafuta kibali cha kuweza kuruhusiwa kuandaa crusade upande wa Kasarani pamoja na Jacaranda mtawalia? Sema nasi na rejea na mengi zaidi. Kile ambacho nakuomba tafadhali zidi kupiga subscription. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.